Ni ile ile nafasi ambazo tunazitengeneza tunashindwa kuzitumia, na hatimaye mpinzani anakuja anapata bao, mechi inakuwa ngumu kwa upande wetu. Hakuna cha kuzungumza zaidi kusema kwamba mechi imemalizika, matokeo sio mazuri, sio rafiki kwa upande wetu, lakini hatuna budi kuyapokea na kuangalia mechi inayofuata. Hii tayari imeshamalizika.
Ni rasmi sasa, alama 6 mmepitwa na yule ambaye mnashindania ubingwa. Matumaini bado yapo kwa wanasimba kwa mabingwa?
Simu yako ishushe, nitaimeza. Eka chini kidogo. Swali wanasema
Ni rasmi sasa, alama 6 mmepitwa na mtani wenu Yanga Sports Club ambaye mnakimbizia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Matumaini kwa wanasimba bado yapo ya ubingwa?
matumaini yapo ukilinganisha na idadi ya michezo ambayo imesalia. Tumesalia na michezo 10. Huu ni mchezo wetu wa 20, bado michezo 10 kukamilisha michezo 30. Kwa hiyo ukitazama idadi ya michezo unaweza kujipa matumaini ya kwamba matumaini ya kuendelea kupigania ubingwa upo. Na kinachoweza pengine kukatisha tamaa mashabiki wa Simba ni kwamba kiwango cha timu yao pengine inaweza ikawa hakiwaridhishi. Kwa hiyo mtu anaweza akiangalia mechi bado ziko nyingi, lakini akiangalia performance anaona kama hakuna kitakachobadilika. Lakini kiutawala tunasema ya kwamba bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunanufaika na mechi zote 10 ambazo zimesalia. Na lakini lazima tufanyie marekebisho makosa ambayo tumeyafanya katika mechi tatu hizi ambazo tumepoteza mechi mbili, tumepata sare mechi moja. Lazima tufanye mabadiliko makubwa ndani ya kikosi wakati huu mechi ya ligi inaendelea, kwa maana ya wachezaji kuongeza ari zaidi ya kupambana,